Tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa idara ya afya katika kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambapo watu wanane kutoka eneo moja wanadaiwa kufariki katika kipindi cha mwezi mmoja kutokana na ugonjwa ambao bado haujabainika. Kulingana na idara ya afya, wanane hao walifariki baada ya kupata dalili sawa, huku wengine 22 wenye dalili sawa na hizo wakiripotiwa kuwa katika hali mbaya hospitalini. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana maelezo zaidi kuhusiana na hayo.
Katika kisa ambacho kimewatia hofu wakazi wa eneo la Isukha, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baadhi ya wanaume hao wanane walioaga dunia walikuwa wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Kakamega wakilalamikia maumivu makali, na cha kushangaza zaidi ni kuwa wote walikuwa na dalili sawa za uvimbe mwilini, maumivu na usaha mikononi.
Hii ugonjwa ilianzia hapa kwa nyumba hii. Kijana akafura mkono, mkono hii tu, wanafuranga tu hii mkono. Ikakuwa tu hivyo tena ikatoka ngozi, akakufa, akazika. Kidogo mwingine akakufa huko ng'ambo tena, mkono tu hapo ng'ambo kidogo. Mkono huu tu katoka ngozi tu hivyo hivyo, akakufa. Sasa tunashangaa ni nini? Ni ugonjwa gani?
Mjane wa mwathiriwa mmoja amesalia na huzuni na maswali chungu nzima kuhusu chanzo cha ugonjwa huo ambao unasemekana kuathiri mkono wa kushoto pekee.
Alianza kuungua mkono, na hiyo mkono ilianzia kwa kidole. Hiyo kidole ilikuwa na kidonda hapa hivi. Kitambo aseme ati ni mgonjwa, alikuwa anafanya tu kazi.
Alikuwa anakonjeka tu na anavumilia, anatembea, anavumilia, anatembea. Hata mimi niligundua tu kama yeye anakonjeka kabisa.
Mzee wa kijiji hiki cha Shina, Sila Mkofu, anadai kwamba waathiriwa walianza kulalamikia kuhisi maumivu punde tu baada ya kubugia chang'aa inayodaiwa kuwa ya wizi.
Watu banakufa sana. Unachunguza hawa watu banakufa kwa nini? Unapata uchunguzi, hawa watu banakunywa pombe ya mwenyewe.
Nilikuwa kwa pombe huko chini. Kufika hapa nyumbani nilikuwa nasikia baridi, kichwa inauma, tumbo iko moto, nasikia nguvu inakwisha, mwili yote iko moto. Mpaka siku moja mbili hii kitu hata karibu niende, lakini nilikimbia madaktari.
Watu 22 wengine wanapokea matibabu huku hali yao ikiripotiwa kuwa mbaya. Hata hivyo, baadhi ya wakazi ambao wameugua kutokana na dalili za ugonjwa huo ambao bado haujabainika wanadai wamepona baada ya kutumia dawa za kienyeji. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.